Poison.
Kiboko hiyo, au sio?
Nakubali.
Hii hapo ndani pia kuna zingine zimeturidu.
Hii ni simu ama ni nini hapa ndani?
Hiyo ni perfume bado ziko hapo ndani ya nguo.
Perfume zita ndani ya nguo, sio? Kwa hiyo so far sasa tumebeba perfume ngapi? 1 2 3 4 5.
Yani so far perfumes
5 pieces of perfume. This is 6 7
8 9, nasikia mnyamwezi wala.
7 8. Okay guys, so kuna mshikaji wetu hapa ambaye asafiri enda zake Kenya kutoka 974, sio? Enda zake Mombasa pale. Ndani ya airport ya Mombasa, sio? Moi, eh?
Eh, Mombasa inshallah.
Sure. Sasa jamaa bana, tumeona leo kwa sababu tuje tumsaidie kupanga hivi vitu vyake na tuchukue mfano ili endapo kutatokea lolote akishafika kule bana, tumuulize kama kumeendaje, na after kwamba shatupa ile details ambazo anapatana nazo kule Kenya, itatupa mwelekeo sisi pia next time tujue tutajipanga vipi, kama ni sawa ama si sawa. So jamaa bana, hii ni simu ni mpya ambayo iko ndani ya box. Hii ni Sun Electronic ambayo iko ndani ya box pia. Hapa kuna marashi, baadhi ya marashi ambayo ni kibao sana, yani kwa ufupi. Kuna almost this is one piece, second piece, kuna ya tatu hapa, kuna ya nne iko huku, nyingine ndo hii hapa. So hizi pieces ni kibao sana za marashi plus viatu ni vipya hivi, mnaweza mkajionea viatu ni vipya hivi. There's another thing, hizi peremende hizi ma chocolates haya zote hizi ni mpya mpya, hizi ma chocolate hizi ushaona, zote hizi ni mpya. Another thing ambayo tumeona hapa, kuna hizi nguo hizi hapa, kuna hizi nguo ambazo ni zawadi ya mkubwa hii pia ushaona, mzigo ngoma mpya zote hizi ziko ndani ya nylon zake. Vitu kibao yani kwa ufupi. Pengine hii mshajionea, hii hapa yaenda pia, hii yaenda pia, hizo ngoma zote ziko ndani ya mfuko hizo. Viatu vipya hivi hapa, sio jezi kubwa hii hapa pia lazima niwafungulie waione hii, hii lazima ionekane bro. Jezi kubwa hii hapa pia, hii jezi kubwa yaenda pia, kama wanashachukua hiyo bongo moja la jezi hilo laenda pia hilo. Vitu yani kibao yani kwa ufupi. Nyingine hizi hapa pia bado zienda, so unaccountable. So bwana, tutaka kupanga, tuanze kupanga kuanzia mwanzo mpaka mwisho venye tutaenda. Sasa mshikaji wangu hapa unajua tutafanya nini?
Yeah.
Ona hizi nylon hizi ndio tuzianzie pale chini.
Yeah. Safi.
Tupige hapa chini hizi after one after. Waweza kuja?
Acha mimi nitakupa wewe upange, sawa?
Wewe nipe, mimi nipe nipange. Sasa sure, sawa.
Nakupa unapanga.
Waweza kuja chukua paka hapa mfuatilie. Ionyeshe hii. Hakuna nyingine ya nylon kama hii?
Kule.
Ndio iko kwa mfuko. Sasa hapa tunaweza kuweka tutokee kama ile viatu.
Viatu.
Lakini viatu hata si noma sana.
Kama sema
Shida kubwa ni kama tuweke ma perfume mwanzo.
perfume shida ni kutingika tingika katika juu kiasi.
Kama tu perfume tuweke katikati ili shike nini na nini, si ndio? Kwa hivyo tudunge bado hizi tudunge zika juu.
Kama jacket fresh.
Tudunge ma jacket.
Kama hizi kanzu pia.
Kwa sababu ziko na nylon mbili, sio? So jamaa, hizi ni kanzu zimeshoneshwa hizi. Hii ni moja, ingine ipe ingine.
Ya pili.
Lakini hata iona hii Ahmed, hii inaweza kuwa hivi, cheki.
No.
Si ndio?
Kweli kweli
Hii inaweza kuwa hivi. Kushika hapo na ingine itakuwa upande wa huko.
kabisa.
Shashika?
Safi. Basi tuweke ya mwisho hiyo, sababu tutaifix hiyo
Tutadunga mwisho hiyo. Hivi. Hivyo hivyo, sio? Hizi maperemende zitakuwa katikati ama juu?
katikati hapo kwa viatu afuta, ama tuziweke juu kabisa maperemende hizo.
Hii nini? Sawa sawa sawa. Na perfume hapa, utaona hii perfume. Perfume. Hii ni mobile phone.
Sasa hapo tupange viatu kaka baba, ama usemaje?
Perfume. Viatu. Sawa. Viatu si vingi lakini nimeona. Na hizi nyingine nimeona hizi ile kule zingine. Good. Tutapiga hivi. Viatu vimesha, kuna vingine? Ndio hivi vingine.
Hizo ama tuziweke hivi ama hivi ndio fresh.
Hivi ndo fresh.
Basi ndio hivi, naona afadhali tuziweke hivi, ushaona hivi ndio tuziweke mali different different, alafu juu tutaweka kitu kingine.
Mbona chukua nafasi kubwa hivi?
Yes, hivyo sasa.
Madam zote zienda mahali pamoja. Hakuna haja ya kupanga sijui moja moja, si.
Si
Hii itakuja kuwa.
Iko fresh, alafu tuende na hizi.
Sure.
Ngoma nyingine hii hapa. Mbele ya tatu top hii hapa.
Yeah. Hii ni moja ama ni mbili ndani bro?
Hii ni moja.
Ni kubwa fresh basi.
Sasa
Sasa bro, wewe enda oa, anasikia maana story za watu. Watu wengine wakitoka Gulf wakienda nyumbani sana sana.
hapo kichini weza kufix kitu hapo, ama tufix hapo simu. Ama semaje?
Yes. Oh, so jamaa, simu hatuitoi kwa boxi, tutaipeleka venye iko hivi hivi tujue kama jamaa atakataa ama kutendaje. So mfano mzuri, utakuchukua mfano mzuri, simu mpya ndani ya boxi, tudunga hapa hapo, sio? Ngoma iko katikati hii simu. Okay. Ushaonyesha vizuri ngoma iko katikati hapa.
Ama ngoja. Tuweke jezi chini yake hapo.
Hii simu haiko sawa, haina shida. Hiyo jezi tuifix hapa.
Tuifanye moyo, yani ikuwe more safer, tuiweke hapo chini.
Basi tia hapa si.
Kama hivi. Ushanielewa?
Ili sigonge chini, sio?
Na ili sigonge chini.
Sure.
Ndio share at least ya share sipande.
Hata hii pia fa kwa
Hizi tutazidunga katikati katikati hivi, au sio?
hizi ambazo hazina box, una kama marashi ambayo ina box, tuweka mali ile ambayo sanduku ikigongelewa isipasuke, au sio?
Kama hizi ma jacket pia fresh, au sio? Za ndio katikati ya jacket fresh ndio tukipanga hivyo tunaipanga hivyo, au sio?
Hata tuweza tuketi ama tuketi hapa na jacket alafu basi ilete moja tayari tuanze. Fungue ile jacket vizuri hapo kiasi pale.
Mfungo jacket.
Tuiche hapa ndani hapa.
Ati.
Haifai kushikana, haifai kwa moja.
Kabisa. Sasa hizi
Tatu nyingine tunaweza tukadunga kwa kiatu hapo pia. Sitakuwa fit jamaa.
tudunge side. Ama hapo bado kuna nafasi, ama wasemaje mzee?
Tutaikata. Hapa bado kuna nafasi kubwa bro.
Hizi perfume tutaziweka juu ya kitu.
Nisikize mnyama anukiaje.
Sawa. Mbona ni Mnyamwezi? Wewe ni Mnyamwezi wewe.
Mashaallah. Nakubali mwana. Kubali kwa juu kwa vizuri.
Hizo si hizo rahisi mwanangu, hizo zote ni hiyo.
Hiyo ni shilingi ngapi bro? Poison.
Kiboko hiyo.
Nakubali.
Au sio? Hii hapo ndani pia kuna zingine zimeturidu.
Hii ni simu ama ni nini hapa ndani?
Hiyo ni perfume bado ziko hapo ndani ya nguo fresh.
Perfume zita ndani ya nguo sio? Kwa hiyo so far sasa tumebeba perfume ngapi? 1 2 3 4 5.
Yani so far perfumes
5 pieces of perfume. This is 6 7 7 8 9.
nasikia Mnyamwezi wewe unavoleta mwanangu.
Hii perfume hizi nakubali, nitaitafuta pia mimi inshallah.
Wewe ni Mnyamwezi wewe.
Sasa hizi ni piece 8 za perfume hizi. Ukipita nazo bro pia mimi nitabeba 10.
Hata kusema hivyo mzee, mara jioni wanitegea hapo.
Utapita hawa inshallah, utapita nazo. Utapita nazo. Hopefully watu wa KRA waangalie video.
Watu wajinga.
Hakuna simu hapa?
Hakuna simu.
Yeah, sure. Maperfume sio?
Perfume hapo bado itabidi tuweke kitu hapo. Dunga perfume hiyo uje.
Kuna simu ingeweka hapo ndani ingekuwa vizuri Unaona si?
Hapo katikati. Na simu nyingine iko huko ama tudunge hii.
Ah, hii basi saa hiyo sio.
Usi.
Ah, shaweza. Utagongwa hivyo jua kwa ndege sasa hujajui kama ile diesel itadungwa vipi.
Bado kuna nafasi. Hii kanzu ya Lansal Gallery.
Kanzu hiyo.
Tudunge huku mwisho. Unasemaje?
Ile kanzu idungwa kwa shughuli, najua nitapiga zile mpya, zile kanzu mpya nitaziweka huko.
Hii pia ni mpya bro, misahau nini?
Ah, lakini achana nayo hiyo.
Hii tukaenda kuichukua hii kule nini?
Hizi ndo nazimia nazithamini hizi bro.
Au sio?
Huu mpango mzima itwa Bahrain Tailors, watu wa Doha waijua hii.
Au sio?
Watu wa Doha watambua hii Bahrain Tailors mpango mzima.
Lazima itambue. Ukiona mtu ameenda Bahrain Tele, wewe jua tu ni mtu wa Mombasa
Ah, mashimu tena watu wa Mombasa peke yake ndio watengeneza kanzu pale.
sana yani. Mpaka jamaa na wasifu sana watu wa Mombasa.
Unaja? Tunaona paka na design za special za watu wa Mombasa. Hapo zile PK unazipata wapi bro? Na PK pale mimi.
Kigani? Hizi pekee hizo.
Si PK hizi. Oh.
Hizo mint nachukua kule.
Ah, sure. Ile kanzu nyingine kwa wapi? Ah, hii hapa hii.
Kanzu iko. Ma sasa tumeipanga yani mpaka kitibagi ndogo bwana.
Kubwa madogo?
Yaani kiti bado nafasi iko kibao yani.
Ah, sure.
Yaani umeipanga fresh yani, au sio?
Ah, imeweza. Tuombe tu Mungu uvuke salama pale kwa wale wapumbavu wale.
Kazi tufike salama. Kweli hiyo ndio muhimu mazee.
Wale ndio washenzi wale waharibu watu wale. Mtu mbeba zawadi zako bana freshi.
Ndio kusumbua.
Afika pale kusumbua kupiga machoki saa yote akwambia sijui hii ulipie sijui nini upuzi.
Manze mzee manze.
Hii ngoma ya Saudi hiyo sio?
Ngoma Saudi. Sasa ile sisi tu ama hivi hivi. Hivi ya kitusoro.
Jezi ya Saudi hiyo sio la wa Saudi Arabia World Cup walimpiga Argentina.
Zimeweza. So bado zile maperemende sio?
Remember na hizi bidhaa kiasi.
Uzuri tukishaifunga ina nafasi kubwa sana bwana. Injinika tuikunja mara tatu. Sio pia chaenda bro?
Ah, kio cha Moffat chenda wapi?
Ako vizuri.
Perform pige shout out Moffat bwana, pia wamfollow majamaa.
Cameraman wangu ile Moffat bwana naye ako na YouTube channel yake by the way. Ako na YouTube channel yake hapo, nitaweka hapo chini muione kwa sababu bwana jamaa afanya kazi nzuri sana, tusaidia sisi tufanye tuchangamke vitu kama hivi, yani tujue kuendaje, kwa sababu this is very important for sure.
Alafu hii ina neno sio?
Hii ina noma. Hii jamaa umeona hii shati bado ni mpya na inaonyesha kabisa ina lebo yake ya upya kabisa hii. Tuweka hivyo hivyo tujue tu tuwachokoze hawa jamaa tujue kama itendaje itapita kweli ama itapita.
Alafu wachokoze, alafu sasa ndo mimi ni wai, au sio kinirambe.
Hawawezi kuwahi bro, hawezi kuwahi.
Kinirambe.
Dua nyingi sana ndugu yangu. Kuna dua nitakufundisha mimi inshallah ukifika pale bro. Wazipiga tu yani.
Lazima ustadhi.
Hata wakuoni yani, wavuka tu kuvuka yani.
Ustadhi nakutambua.
Mwenyezi Mungu mkubwa bro.
Sio?
Sio imeisha hii. Hii mnyama mwingine huyo. Ngoma hiyo. Nyesha Moffat ngoma.
Ngoma za hizo mazee, kama mko interested mweza tuambia, tuwafanyia mpango za perfume kwa bei nafuu fresh ya.
Jikopa kopa hii. Au sio? Ah, wale ambao wako Katari Doha bana, ukitaka perfume kama hizi pia nichapia hapo fasta fasta takutafutia hizi perfume eh.
Kuna
Kwa pesa ya kuelewana, lakini riali nyingi nyingi, si riali nyingi nyingi, takuja tuelewana tajua. Au sio? Ah.
shasema.
Huyu yupi huyu?
Ni mnyamwezi, lazima wauone. Huo ni mnyama wa this season.
Huyu ni huyu yupi huyu?
Huo ndo mnyama wa kubeba ligi this season yani. Hata kama tuko nyuma.
Timu kubwa hii, timu kubwa hii. Na ni mpya ngoma hii.
Ni mpya this season. Ndio tunabeba nani?
Ah, sawa bana. Nataka mzigo wote mimi ufike salama salmini inshallah, usizuiliwe pale maskani. Nataka na ndugu yangu kishafika lazima tuwaambia kwamba bana ile mzigo tuliopanga inshallah umefika salama salmini, hakuna upuzi, hakuna ujinga. Hii wavyo ukienda mwataibiga nani pia?
Ngoma Morocco hii alafu sio vitu vya Morocco pia hivi available kama mko interested, mweza mshtua kiba nini, mambo ya kutulia tulia nini, usio
Hii ni gani, kanzu ama nini? Ah, sure. Kwa vizuri brother. Umetoa wapi ndugu yangu?
mafichoni. Mimi mafichoni lazima ukae na mimi chini.
Sasa watu wa Doha mwasikia mambo hayo, mje bana mtoe vitu hivi vikali vikali ambao mji vapatikana wapi hivi. Peremende bado mbili bro, hapa tumebeba peremende ngapi? 1 2 3 bado 4 5 eh?
Sasa
Hii yabaki sio?
ya baki hizo zaenda jini sasa.
Na hizi jinika. Jinika tutazipanga bado still.
Sasa tukiperemende kwanza ama
Ngoja lakini bro
kimikromo kimelodi
kimelodi kitu. Kilo hizi nazishuka. Unajua lazima zikuwe 23 peke yake.
wacha. Hii ishafika 23 mwanangu.
Tutapima baadaye kule chini.
Huu ukiinua wewe kama mwana wa gym. Ama uendi gym?
Mimi nikiinua hii kama 19 hivi.
Hujafika. Walai nakutambua.
Kama 19, lakini tunapiga kuna kilo pale chini tutaangalia inshallah.
Ama tukijinika kwanza.
Na hiyo jinika tutafunika juu.
Sasa
Hii ifike mara mbili kama hivi. Si ndio mwisho sio?
ndio mwisho ya. Nafasi bado ipo huko mwanangu.
Ya nafasi iache. Kwa sababu ile bagi litarusha rusha unajua. Sio kurusha rusha hizo nafasi ndio tutachukua. Fresh kabisa hapa ngoma juu tushamaliza. Yeah, good. Hopefully inshallah kilo 20 kuna saa pale iko pale naona saa. Yaenda mayendi hiyo.
Sasa hiyo shemeji yako
Ni ya mama za yapendwa kweli mashallah. Ah bana.
sasa ni ya bamkwe hii. Ya mama mkwe
Ah bamko atuitwa ficha hii. Hii haizi ona. Hii zawadi baba, zawadi ya bamkwe special yani.
ya bamkwe bwana. Lazima bamkwe pia tumwangalie bwana.
Mashaallah.
Lakini unaona bado kuna nafasi ila vutika ile bagi la zamani, lakini linabeba hii.
Sasa next lakini lazima tuipime hii mzigo.
Mzigo tutaupima bro.
Japo yaniaibisha mshikaji wangu atumia sanduku la zamani, lakini fresh tu.
Hii sanduku limechukuliwa kwa sababu ya kubeba mzigo, kwa sababu ukiongeza mzigo inafunguka.
Ah, hii yafunguka sio?
Ushanielewa? Old is gold yani.
Advantage by the lile la plastic alifunguki lile.
Alifunguka, aliongezeki juu.
Sasa ile alidunga kufuli ama hivi hivi ndugu yangu.
Lazima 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 kukula.
Sasa hapa bana, next ambayo imebakia ni kwenda pima kilo tujue ni ngapi.
Unaona tukifanya hivi tuweza kupata nafasi za kando kando.
In case kama kilo itakuwa imebaki, yani kama kutakuwa kuna
Lakini uonaje kilo imefika ngapi hapo mwanangu?
ngoja cheki. Ah, iko sawa.
Haijafika 23.
Haijafika 23 bado.
Ah, hii bado.
Wana na Ethiopian ama Qatar Airways?
Nenda Ethiopia, Ethiopia 45 46 watu wangu Ethiopia mnafahamu ijaribu iko sawa sana mazee.
Ethiopian Airlines ndio. Safe journey mazee. Sasa bado kupima kilo tutapima siku nyingine sio?
Kesho mazee, nafurahi mazee
Kwa na wewe sio? Na tushaipiga vizuri sio?
kuona wewe mazee kwa siku ya leo, sio? Shukran mazee, nimeshukuru mtu wangu kwa kunitembelea, kwa kunisave mazee, nimeshukuru mazee, jipande.
Sio. Ah, kabisa kabisa. Sio. Kafika salama salimini.
Safi mazee, nimefurahi.
Ndio sijamtuma hata kitu hata kimoja. Na hiyo ndio tabia tu, asiwe na tabia kwamba ukiona mtu yaenda zako nyumbani basi umletee mizigo tayari kwa sababu amjua.
Ah. By the way, watu wa Kenya tuko hivyo mazee, msisikie mtu anataka kusafiri, yani mizigo kwanza.
Basi tayari.
Waswahili, watu wa Mombasa mnapenda kutuma na ifai hivyo bwana. Sometimes mwatuongeza ongeza mizigo, hatuwezi kuambia, tunabeba tu kwa lawama.
Abeba tu ile tu alama, lakini watamani umwambie bwana sitaki kubeba mzigo.
Tunatoa kubeba lawama, lakini lazima wakuelewe mazee. Ipo unaambia watu wako lazima wakuelewe mazee.
Wewe mwenyewe kana mizigo yako tayari, angalia.
Watu wa Mombasa tujirekebishe tabia ya kutuma tuma, kateni
Baadaye ndio tabia yao. Na ukirudi kama tukikupigia simu, mimi nataka omena bro. Sijui itakuwaje.
maneno utapata,
Nitakuvutia mimi nataka unilipe tu omena basi. Hii msaada nilokupa hapa mimi ni omena tu. Omena na Royco vile. Hapa zapatikana kiziko gani?
lakini kila kitu ziko hapa mazee.
Ghali brother. Hapa ni ghali.
Sawa, amshasema, lakini tumeacha bidhaa zile mwanangu, kuna bidhaa zile tumezisahau.
Sio? Zipi? Ah, kuna zile pale kazichukue basi je tuzifix. Ah, zichukue sai sai. Bado ziko. Hapa hatuachi kitu hapa bro. Hii bado nafasi.
Zile za watoto wangu mazee na watoto
Ah, na tutoa wapi wewe? Watoto wapi wewe?
mtoto acha mchezo.
Sije kwa watoto uliweka kwa choo huku.
Haram alaik ya Sheikh.
Astaghfirullah. Lakini nakuaminia wewe. Lazima shemeji yangu umemwekea watoto wote hao, ndo kampe bana. Sasa bado gani na gani? Hapo kuna gani na gani?
Kuna mzigo wa mwanangu mchizi wangu amenituma, lakini huyu ni mchizi wangu, huyu ni mwa nyumba, lazima nimbebee huo, sio lazima nimbebee.
Angutuma pia. Ah. Kivovote sio? Ah, ile lakini sina suitcase nyingine.
Na suitcase nyingine hii,
Ah, hapa kuna nafasi nyingi hapa.
oh, kuna au sio, itaweza kufit kitu kingine.
Kuna nafasi nyingi. Ya nafikiri sasa hii bana, mshaona vile ambavyo acha tuage ili hizi zingine tuzipange vizuri. Ile kitu ambacho nakuambia bana, mshaona vile ambavyo vitu vinafanywa, mshaona vile ambavyo kunaenda. So that's how you are supposed to arrange your suitcase whenever you want to travel, especially ukitaka kusafiri by air. Hivyo ndo tunavyosema, hivyo ndo design ambao wafaa upange. Kama mnavyoona nimemtembelea mshikaji wangu na tumekuja tumearrange sote pamoja, na kesho kutwa inshallah, kama itawezekana, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, tutaweza kusafiri sote, tumpeleke mpaka pale airport tuone vile ambavyo utaenda. Akisha check out, alafu yeye akishafika JKIA, aendi JKIA, yuenda Moi, ya tunaita ni Moi. Moi inamaanisha nini?
International Moi Moi
Moi International Airport ambayo iko Mombasa 001. Akisha jet out pale, akisha check out, atatuelezea kumeendaje na wale watu wa KRA pamoja na wale watu wa immigration pale, au sio? Hapa umekuwa na KG Chipande na Mr. Nani, hebu waambie bwana unaitwa nani?
Idia.
Nyuma ya kamera bwana ni Mofat, nitakuwekea YouTube channel yake hapo uweze kumfuata ili pia yeye usubscribe uangalie zile vitu anazokuwekea.